22.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Lija lolote,
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Kwa hatari yoyote,
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
2022.
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Tukiwa popote,
Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu.
Si mwaka mwepesi kupita, yeyeye. Si mwaka rahisi kupita, wowo. Lakini kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, kwa kuwa Mungu atawakanyaga watesi wetu. Mungu aliye kuacha wewe ukawa hai, anajua unaweza ukatuliza hali ya mambo, kwani hauishi kwa bahati mbaya dunia. Hata kama wewe umejikatia tamaa, lakini yeye aliyekuacha hai duniani anaona tumaini kubwa kupitia wewe. Hata kama wewe umejikatia tamaa, kumbuka hata wakati mwingine umetamani hata kufa, lakini haujafa, na baadaye ukajutia, kwa nini niliwaza vile. Baada ya kufanikisha mambo ambayo ulijua kwa njia yote hayawezekani.
Ni wewe utakayetoa jamii hiyo kwenye aibu walionayo sasa.
Parangana tu vya kueleweka.
Ni wewe utakayetoa familia hiyo kwenye laana na magonjwa yanayowagaragaza ovyo.
Utafute tu uso wa Bwana, sio uso wa mwenye upako.
Ni wewe utakayeitoa nchi yako katika machozi na maumivu walionayo.
Siogope mipango ya wanadamu, aliye pamoja nawe ni mkuu kuliko aliye pamoja nao. Hata kama ni wengi, hata kama wana teknolojia kubwa, hata kama wana uwezo wa mali, aliye pamoja nao ni mdogo kuliko aliye pamoja nawe. Kikubwa tu kama una haki, siogope, hujaachwa kwa hisani yao, umeachwa kwa nguvu za yeye aliyekuumba, kwa makusudi yale aliyokuumba. Kwa hiyo parangana tu, parangana tu. Kiri pamoja nami 2022.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Vyovyote itakavyokuwa,
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Kwa hali yoyote,
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Kwa ugumu wowote,
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Kwa hatari yoyote,
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Nikiwa popote,
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Linikute lolote,
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Watu wa Mungu kabisa kabisa, wo ni unstoppable generation. Watu wa maombi maombi sana we ni unstoppable generation. Watu waliojaa haki na wema ni kizazi kisichozuilika. O, kumbuka iliandikwa o, kwa kadri walivyozidi kuteswa ndivyo walivyozidi na kuenea. Kadiri walivyonyanyaswa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Daudi anasema, nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa na uzao wake ukiomba chakula. Paulo anasema ila fitina yoyote itageuka kuwa wokovu kwangu, na kama nilivyokwisha kutumaini ya kwamba sitaibika kamwe. Anaungana na Daudi anayesema nimekukimbilia Bwana ili nisiaibike milele. Yeah. 2022, kwa wewe unayojitabisha kuishi kwa haki, siogope, hautaibika kwa hatari yoyote, hautaibika litoke teso lolote, hautaibika, hautaibika, hautaibika. Na hapa ndipo wanadamu watapambanua kati ya walio upande wa Mungu na walio upande wa Shetani. Hautaibika, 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 hautaibika. Yeah. Parangana tu kwa maombi na piga ni kupige za kila namna. Kiri pamoja nami tena.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
2022.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Inyeshe mvua liwake jua.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Kwa dua yoyote.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Kwa maombi yoyote.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Nasema 2022.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Katika nchi aliyonipa Mungu.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Kwa uhai aliyonipa.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Kwa uzima aliyonipa.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.
Kwa hali yoyote atakayoiruhusu.
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu.